Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, tumesimama katika aya ya 24 ya Surat Al Hadid, na leo tunakwenda katika aya ya 25 insha Allah. Aya ya 24 tulisema jana, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil-bukhli wa man yatawalla fa inna Allaha huwal ghaniyyul hamid. Na tumeunganisha na aya 24 kwa wale ambao Mwenyezi Mungu hawapendi, wallahu la yuhibbu, wasiopenda nani? Sifa mbili zimetaja, mukhtal na fakhur. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah subhanahu wa ta'ala hampendi kila anayejivuna na kila anayejifakhirisha, kujiona yeye bora kuliko wengine. Na sifa mbili hao ndio wenye sifa ya hii aya 24, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhl, wanafanya ubakhili, hawataki kutumia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi sabilillah. Halafu kisha wayamuruna an-nasa bilbukhl, na kuwazuia wengine kwa kuwapa amri kwa njia za ujanja, kama kwamba ndio wanawafanyia ihsani ili na wao pia wasitoe wao kama wao. Hawataki watu wawe bora kuliko wao, kwa hiyo wanataka wawe waovu kama wao, ubakhili. Naam. Na kwa hivyo hawa itakuwa wanamaasi Mwenyezi Mungu. Hapa hawa inakuwa kwamba kama alivyosema chini hapa katika tafsiri, kwenye tafsiri hii ya Al-Muntakhab, kwamba waman yatawalla, waman yatawalla, na mwenye kuacha kumtii Allah. Naam, mwenye kugeuka, kukengeuka, tawalla yani amegeuka, kaiacha, hataki kufuata, kaipa mgongo, kaipa kisogo. Waman yatawalla, akarudi nyuma asifate amri, basi huyu ujue kwamba man yatawalla hii pia inaleta maana wale wanaofanya, wanaojifakharisha, wanaojivuna, wakafanya ubakhili, wakaamrisha wenzao wasitoe. Yote hawa ndo katika sifa hao. Maana yoyote yule ambaye anayemaasi Mwenyezi Mungu kwa kuwa na sifa hizi mbaya zilizotajwa hapa, mwenye kufanya hizo, fa innahu qad tawalla, fa innahu qad tawalla, amegeuka, amemwasi Mwenyezi Mungu. Waman yatawalla, kwa hivyo anayemwasi Mwenyezi Mungu, anayegeuka asifuate maamrisho ya Allah, fa inna Allaha huwal ghani wal hamid. Kama kwamba jawabu yake kwamba Allah al-Ghani anajitosheleza, na awe bakhili na azuie na amrishe watu wasitoe, awe mwenye kujivuna, ajifakharishe, afanye anavyotaka. Allah wal ghani, Allah mkwasi, Allah anajitosheleza, Allah ana kila kitu, Allah ana njia mwenyewe anazozijua za kuweza kuwafikishia wale wenye kuhitaji, au kwa ajili ya kusimamisha na kuimarisha dini yake katika njia yake. Muda sana anazo njia chungu zima, lakini wewe kakwambia ingia naye katika kundi wanaotaka kupata pepo, tekeleza maamrisho yangu. Tawalla, bakhil, staghna, amejifanyia yaftakhir binafsi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hampendi mtu kama huyo, na aende afanye anavyotaka, asifikiri kwamba Mwenyezi Mungu anamhitaji yeye, la yeye wala milioni kama yeye, potelea mbali. Allahu al-Ghani. Kwa hivyo hapa inakupa maana kwamba Allah anatengeneza kila kitu. Wewe kakupa chance tu, chukua chance, nimekupa mali na nataka utoe ili nini? Uwe miongoni mwa wapenzi wangu, ili nikutie peponi. Hutaki usitake, tawalla, geuka, kataa, muasi Mwenyezi Mungu. Allahu al-Ghani. Ujue sifa za Mwenyezi Mungu za ukamilifu, hautegemei msaada wako wala mali yako. Kwa hiyo mwenyewe kakupa mali yote, wewe mustakhlafina fi, basi umepewa nini uziendeshe? Umepewa kazi wewe mhasibu, ziendeshe hizi pesa kwa mujibu atakavyo mwenyewe mwenye mali. Wa huwa Allah maliku kulli shay, sahibu almulk waljabarut, sahibu almalakut. Naam. Kwa hivyo fa inna Allahu alghani walhamid, mwenye kusifiwa. Walhamid pia wamesema wengine kwamba mwenye kusifu watu wenye kutoa. Wewe usitoe. Alhamid, Allah atasifu wale wengine, atawapa radhi zake, Atapokea, atatia katika pepo, atafanya kila la kheri. Na wewe kaa tawala, geuka, kengeuka, nenda kinyume na anavyotaka Mwenyezi Mungu yale yako, wala hajali. Na hii dalili ya kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu, uwezo wake mkubwa, na kuonesha rehma zake kwa kutupa sisi mali na kutuonyesha njia za kheri. Anfiqu, aqridhu llaha, mkopesheni Allah, toeni, huwe minal musaddiqina, wenye kutoa sadaka. Njia zote za kukunini kukupa kuwe na hamu ya kutoa, lakini anas wanakwenda kinyume, wanageuka, hawataki. Aya 25 لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره وليعلم الله من ينصره ورسوله. نعم، وليعلم الله من ينصره ورسوله، بس بالغيب، بالغيب. وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. Hatutafika mpaka mwisho hii aya tulisoma hii sehemu ya mwanzo, laqad arsalna, insha Allah tutajitahidi mpaka tupoweza kufika. Laqad arsalna la yani ni lamu mara nyingi ya kutia uzito, litaqwiya, litakid, litaukid, kutia nguvu, na inabeba sehemu ya kiapo, sehemu ya kiapo indirectly, la qad, na kwa hakika na sisi arsalna, tuliwapeleka risala, ujumbe, yursilu, anampeleka mjumbe, rasul ndo mjumbe wenyewe, risala ujumbe. Kwa hivyo Muhammadun Rasulullah ni mjumbe wa Allah. Kwa nini? Kwa sababu amepewa risala na Qur'ani. Aliyempeleka nani? Allah. Laqad arsalna rusulana, tumewapeleka tumewatuma mitume wetu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema hapa laqad arsalna rusulana, anatia nguvu zaidi kwamba hawa mitume niliwapeleka mimi na kuwatuma kwa umma, kila mmoja kwa umma wake, nimewatuma mimi. Na hapa ikatuwajibikia sisi kuamini mitume wote walioletwa na Mwenyezi Mungu, waliopewa ujumbe na kubaligh, kufikisha ujumbe. Hawa wote Qur'ani imethibitisha, na sisi katika nguzo za imani lazima tuamini kwamba mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu ni mitume waliokuja kweli kwa kuongoza umma zao, kila mmoja na umma wake. Na hapa dalili pia laqad arsalna rusulana, halafu akasema tumewapelekea nini? Ujumbe, vitabu, au sio? Kila mmoja akapewa kitabu, Taurat wal Injil wal Zabur wal Furqan wa suhuf Ibrahim wa suhuf Musa, Ibrahim wa Musa. Hivi vyote vitabu ambavyo viliotajwa katika Qur'an na visivyotajwa mwenye Allah wahdahu alam, kwa sababu kuna mitume tuliokuelezeni na mitume 25 na wengine hatujui kusimulieni habari zao, lakini wametumwa wengi, na kuna anbiya wa rusul, al-anbiya manabii ambao wametumwa kwa kutumia vitabu vilivyokuwekwa kabla kuendeleza ujumbe. Rasul mtume aliyetumwa na kupeshushiwa kitabu ndani yake yenye kubainisha kila anachokitaka Mwenyezi Mungu cha wewe unachokihitajia katika maisha yako mpaka ufike kwa Mola wako kwa salama na amani upate pepo. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kila mtume aliyopeleka na kila mmoja amembainishia wazi nini kinachotakikana kufanywa.
Hajasazisha kitu, kila kitu kimeelezwa. Kwa hivyo unapoona aya kama laqad arsalna rusulana, na kwa hakika tuliwatuma mitume wetu bilbayinati, kwa kuwapa bayinati, kubainisha kila kitu, dalili zilizokuwa wazi za kuonesha utukufu wetu, hivi Allah anavyosema, na kuonesha utume wake wa kweli huyu. Na katika bainati zake ukapewa ishara zote amezitaja Mwenyezi Mungu katika bainati hizi, na pia amempa miujiza kila mtume anayekwenda kwa umma wake, miujiza kuthibitisha utume wake, ili wazee. Hii ni hoja, kwa sababu inatosha hoja, maumbile yote haya inatosha dalili ya kuonesha kwamba aliumba vitu vyote hivi astahili kuabudiwa, wa huwa Allah. Lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu ameleta bayinati, kubainisha dalili zilizo wazi kabisa za kukuonesha njia. Asiyetaka kufuata tena huyo yatawalla, falyatawalla, waman tawalla fa innahu yatawalla linafsi, kwa nafsi yake mwenyewe adhabu inamsubiri. Kwa hivyo laqad arsalna rusulana bilbayinat. Hapa bayinat wamesema ni miujiza, kwa sababu ili kuthibitisha utume wake atapewa miujiza, ili miujiza kuthibitisha kwamba hakuna katika kaumu yake anaweza kufanya kama vile. Na kwa hivyo alipokuja Musa, kwa nini kapewa utume na dalili ya nini ya fimbo kugeuka joka? Kwa sababu wakati wake watu walikuwa mashuhuri katika nini? Katika uchawi, wanageuza fimbo, vijiti, kamba vinageuka, vinakwenda hivyo kama nyoka, watu wanaogopa. Yukhayalu ilaihim annaha tas'a, khayal, wana imagine kama kwamba vinakwenda, lakini haviendi chote, vijiti vile vile, kamba zile zile, vipande vya kamba, hamna chochote. Lakini nini, wamepewa mambo ya kiini macho, uchawi wa kudanganya watu. La, huo uchawi huo Mwenyezi Mungu ataleta fimbo, lakini litageuka joka kweli. Na wachawi wote waliobobea katika uchawi waliosema la, huu si uchawi, huu uchawi wote tunaojua huko kichwani mwetu, ama huu si uchawi, wote wakaanguka wakamsujudia Mwenyezi Mungu wa kweli, walijua kama kweli eh? Mnamwamini kabla mimi sijakuamrisheni. Firauni mtakiona chenu, nitakukateni miguu kwa mikono, mguu wa kushoto, mguu wa mkono wa kulia, mkono wa kushoto, mguu wa kulia, nikufungeni katika vigogo vya mti. Na kafanya inama taqdi hadhihi alhayati dunya faqdi ma anta qadh, pitisha hukumu yako utakayo. Tushaijua haki, uchawi tunaweka pembeni. Na mwanzo kaambia, je, tukifanya uchawi tukimshinda huyo Musa, wewe unasema kwamba anakuja na uchawi wake, utakuwa minal muqarrabin. Naam, minal muqarrabin, utakuwa katika watu wa karibu na mimi. Firaun nataka nini? Nataka kushindana na wahi wa Mwenyezi Mungu, nataka kushindana na haki, nataka kushindana na miujiza aliyopewa Musa alayhi salam. Lakini wachawi wenyewe wajua kweli. Kwa hivyo unapotaka kuchallenge, uchallenge yule ambao watu wamebobea katika jambo. Ndio kwa maana kaja uchawi, kwa sababu watu walibobea katika uchawi. Nabii Isa aliopewa kitu kilichokuwa kikubwa zaidi kuliko watu wake waliobobea katika elimu ya tib, ya udaktari, ya katika mambo haya hakuna kitu kilichokuwa kikubwa zaidi utakaoshinda nayo kuponesha wakoma, kufanya nini udongo kwa ufinyanga kama mfano wa ndege ukapulizia biidhnillah, ruka, ikaruka, ikawa na roho ikatiwa, ikaruka. Huu ndo kima katika nini, katika matibabu ni kwamba kuweza kufufua kilichokufa au kufanya kitu kilichokuwa maiti kika. Kwa hivyo tunaona kwamba Mtume Musa kapewa fimbo kwa ajili ya kuwazidi uchawi. Leo siseme mimi nakuwa best boxer katika dunia, ukienda ukamchukua mtu chembamba ukampiga ukamwambia ameshinda, kapiga watu waliokuwa kina wa aina Muhammad Ali Clay na wengine, au sio? Unaposhinda utambua kweli wewe bingwa. Wale waliobobea waliokuwa wamefika top, shindana nao washinde, eh? Akina Sonny Liston wakati huo na kina nani na kina Tyson, au sio? Lakini utaona kupiga mtu kifefe hana chochote, sasa ndio bingwa dunia, haiwezekani. Na kwa hivyo wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa Isa akapewa nini kuweza kupuliza katika udongo aliyofinyangwa kama ndege, akasema ruka biidhnillah, lakini idhnillah Allah ndo lazima utaje biidhnillah, sio mwenye hapo ndo alipohadaika akasema Isa Mungu.
Astaghfirullah, na mtoto wa Mungu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa nini? Kapewa miujiza Qur'an, kwa sababu watu wametafannan katika lugha, katika balagha, katika nini, katika mashairi, katika ustaarabu mkubwa uliokuwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja, halas, tutakuleteni kitu ambacho kinashinda, nayo ni Qur'an, na Qur'an itabakia ni miujiza ya milele mpaka siku ya Kiyama. Kila unachokiona ndani yake, basi ndani yake miujiza. Sanurihim ayatina, tutaonesha aya zetu, watizame fil afaq, upeo wa macho yao, wa fi anfusihim, watizame katika nafsi zao, halafu watizame nini nimesema katika kitabu changu. Innahu la Qur'anun karim, naam, fi kitabi maknun, kitabu maneno Allah, la yamassu ila almutahharun, ndani yake mna bayinat. Kwa hivyo aliposema laqad arsalna rusulana bilbayinat, kila rasul kapewa bayina, bayinat. Kana wadhmum yadaka ila janahika takhruj baydaa min ghairi su, utia kwa pani mikono yako, toa utaona inatoa mwangaza, utafikiri tochi iliyotoa betri kubwa kabisa, mwangaza huu min ghairi su, sio kama ugonjwa abadan, hana kilema, hana chochote, lakini hii katika miujiza yake. Fimbo likageuka joka, mkono unatoa, unanawir, unatoa nuru, unatoa mwangaza, unang'ara. Hizi alama mbili, na mbali nyinginezo tena, kupasua bahari ikawa sehemu mbili, na miujiza chungu zima imetajwa katika Qurani, wadhafadi walqummal walini, chungu zima vyura na damu na chawa na mingineyo imetajwa 9 ayat, aya 9, miujiza 9. Kwa hivyo Mtume saa sallam Qur'an ndio miujizatul kubra mpaka qiyam saa. Kwa hivyo anaposema laqad arsalna rusulana bilbayinati wa anzalna ma'ahumul kitaba, wa anzalna hapa, wa anzalna maana yake kwanza mitume tumewapa dalili zilizo wazi wazi wazi, waliosema kwamba mufasirini kwamba bayinat kwamba nini ni miujiza, halafu na tukawashushia kitabu, anzalna ma'ahumul kitaba, kitabu ndani yake kuna nini? Bayinati nyingine za kudalili wazi za kukuonesha njia ya kufikia kwa Mola wako, kumjua Mola wako. Kwa hivyo Mola wako bayinati zimo ndani humu wa anzalna ma'ahum, ikiwa hii bayinati iko peke yake, halafu anzalna ma'ahum alkitaba, nini kilicho ndani ya kitabu sio bayinati ya mwanzo, ikiwa bayinati, kwa hivyo utakuwa miujiza. Ikiwa bainati mwanzo utaitia pamoja na kitabu. Kwa hivyo hizi bainati ikiwa miujiza pamoja na yale yaliyokuja yaliyobainishwa yaliyokuwa ni dalili katika vitabu itakuwa pamoja. Kwa hivyo bainati tunaweza kufasiri zaidi mbele, mstari wa mbele, kwamba nini ni maana miujiza wamepewa kuthibitisha nini utume wao. Halafu katika kitabu wameshushiwa vitabu kwa ajili ya nini? Kuwaelekeza watu dalili za kumfikisha kwa Mola wao na kumwabudu Mola wao na namna gani waishi katika dunia mpaka waondoke duniani, waishi katika hali ya kumridhisha Mola muumbaji wao. Kwa hivyo hapa imetumika neno kitabu, na bado hadithi imo katika masala ya iman billah. Alkitab wanasema wafasirini ni ism jins. Ismu jins ya nini? Jinsi ya kitabu ni aina, lakini maksudi ni jamu, wingi, bimaana kutub, vitabu. Waanzalna maahum, nini dalili? Wadalil rusulana, mitume wetu. Haiwezi kitabu kimoja. Ingekuwa kitabu kimoja hapa, basi hicho cha kitabu kimoja ikiwa ndo Qurani mfano. Kwa hiyo wote walitumia Qurani toke Adam, Nuh, nani wote kila mmoja Qurani. Waanzalna kitabu kimoja kwa mitume yote rusulana. Kwa hivyo haiwezi kuwa kitabu ni kitabu kimoja. Kuna Taurata, kuna Injili, kuna Zaburi, kuna Furqan, kuna Suhuf Ibrahim, au sio? Kwa hivyo hivi vyote ni vitabu. Suhuf mutahhara mukarrama marfu'atin mutahhara biaidi safara, vitabu mbalimbali. Kwa hivyo hapa ukitizama kama wanavyosema ism jins, dalil rusulana, mitume wengi. Dalili ya pili waanzalna ma'ahum, pamoja na wao alkitab, kila mmoja kitabu chake, kila mmoja kitabu chake, min jinsi alkitab, lakini hasa maana ni kutub. Kwa hivyo hapa Ilipokuwa jamaa haikutumika, imetumika mufrad, jinsi ya kile kitu, lakini wingi kwa wingi ni jamaa. Anasema ikiwa mufrad inatekeleza wajibu wake, idha kana almufrad singular, ukitaja kitabu lakini imefahamika kwamba iko rusul, kila moja na kitabu chake, ni jinsi kitabu ni aina ya kitabu, kwa hivyo lakini kila moja na kitabu chake. Kwa hivyo makusudio ni kutub, vitabu vingi kwa idadi ya mitume walioshushiwa. Kwa hivyo hapa anasema idha kana talama almufrad yuaddi algharad, ikiwa mufrad ukitumia inatekeleza wajibu bila kuhitajia jamu, lazima itumike na mufrad nyingi au jamu nyingi, jamu bila shaka. Ukitumia sigha za mufrad umefanya economy kidogo katika matumizi ya lugha, asivyo inakuwa economy. Ndio kwa maana wakasema idha kana talama almufrad yuaddi algharad, ikiwa mufrad inaweza kutekeleza wajibu ikafahamika bila kutumia jamu, la dai li sighati aljam, haina haja mfumo wa nini wa jamu. Na hii ndio naita isama aliqtisad fi lugha. Aliqtisad fi lugha, msifikiri economy iko kila katika vitu vingine tu mali yani, hapa kuna pia language economy sio? Aliqtisad fi lugha, tumia mufrad lakini inaita maana nini? Maana jamu. Naam. Halafu waanzalna ma'ahum alkitaba, waanzalna ma'ahum alkitaba walmizana. Hapa ikiwa zote mansub bifatha, waanzalna ma'ahum nini? Alkitaba walmizana, bimaana waanzalna ma'ahum almizan, tumewashushia mizani. Mizani bimaana nini hapa? Ramz liladl walqist, aladala, uadilifu wote uko katika mizani, na ndio kusudio neno mizani, bimaana weka uzani sawa sawa baina huku na huku, yani weka vipimo vilikuwa sawa, yani weka uadilifu katika kutasarraf katika kila jambo. Wanzalna ma'ahum alkitaba walmizana, na ili usibabaike kwamba hii mizani bimaana kwa ajili ya uadilifu, li kwa ajili ya hapa ukakuma liyaquma nnasu bilqisti, ili watu wasimamie uadilifu. Liyaquma nnasu, yaquma haina tutumie maana kusimamia, Iqamat alqist bimaana nini? Utekelezaji wa daiman. Liyaquma nnasu sio liyadilu, ili wafanye uadilifu, uliadilu mara moja, lakini liyaquma nasa bi hadha shay, kama usema iqamati salah, yuqimuna salah, sio yusalluna. Yusalluna hadha salini dhuhuri mtoke, salini alfajiri mtoke, lakini yuqimuna sala, wanasimamisha sala daima kwa nyakati zake na sharti zake na sunna zake na adab zake na fardhi zake na nguzo zake, sio hiyo? Ndio maana yake liyaquma nasa bilqisti, kila dakika uadilifu. Qisti bi maana pia uadilifu, utendaji wa jambo lolote kwa njia ya nini? Ya uadilifu, bila kudhulumu huku wala huku. Liyaquma nasu bilqisti, liyaquma nasu bilqisti, ili watu wasimamishe uadilifu, wasimamie uadilifu. Yani hapa mitume bila shaka itakuwa ndio wao wenye utekelezaji wa uadilifu mwanzo. Ikiwa mtume hajafanya uadilifu, nani basi mwingine atakayefanya uadilifu? Atakuwa nini? Atakuwa ruwaza mbaya, sio ni kigezo kibaya, Atakuwa nini? Kigezo kibaya kwa wengine, mfano mbaya kwa wengine. Kwa hivyo lazima wanapewa kitabu, ndani yake kuna bainati na ndani yake kuna mizani, imeshushwa mizani ya uadilifu. Kwa hivyo almizan ramzu liladl, almizan. Taib hapa ndo kama tunakuja tena hapa, mfano ilikuwa nini? Waanzala maahum alkitaba walmawazin, iwe plural, si kila moja akapewa mizani yake ya uadilifu, au sio? Lakini la, tunakwenda na mfumo madha almufrad, mufrad yuaddi algharad, inatekeleza. Basi imekuja mufrad almizan, lakini maksud mawazin. Yani kila mtume kafanya uadilifu wake, kila mtume kawafundisha watu uadilifu, ili watu wasimamishe uadilifu katika jamii, watu wasidhulumiane, watu wasioneane. Mwenyezi Mungu hataki dhulma kabisa, fala tadhalamu. Mwenyezi Mungu ameharamisha kwake mwenyewe dhulma.
Kwa hivyo hataki na nyinyi msidhulumiane, hataki. Kwa hivyo hii mizani hapa, mizani ya uadilifu baina ya watu. Kwa hivyo hapa imetumika mfumo wa mizana mufrad kama alkitaba, ism jins pia bimaana almawazin wa mizana liyaquma an-nasu bilqisti. Mshafahamika hapo? Kwa hivyo unaposema albayinat, wafasiri wanasema albayinat hiya almu'jizat alqati'at alwadihat, yuko wadih safi, zinadhihirisha kila kitu, adilla sariha, ni dalili zilizokuwa wazi kabisa. Hiyo maana nini bayinat? Lakini tukitazama hapa kule tunaona nini hapa? Mbona imetumika laqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizan, yani waanzalna ma'ahum alkitaba kadhalika waanzalna ma'ahum almizan, tumeshushia mizani. Ala, huku katika Rahman tunasoma nini? Wal ardha wada'aha lilanam waqimu alwazna bilqist wala tukhsiru almizan wal ardha wada'aha lilanam. Kwa hivyo katika Rahmani imetajwa nini? Alwadha, kuwekwa almizan, na huku imetumia wanzalna, tumeshusha. Hii imewekwa katika ardhi na ile imeshushwa kutoka juu mbinguni, na yote mizani inakwenda pamoja nini, sambamba na yale yaliyokuja katika maelezo. Wal ardha wada'aha lianam. Kwa hiyo wad'a almizan kwa ajili ya nini? Ya lugha iliyotumika according to context, kwa mujibu wa siyaq ya maneno yanavyokwenda. Hapa imekuja masala kushusha, na imetoka kila kitu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anzalna inakubali, wadha kaweka, kashusha, yote maana moja, Mwenyezi Mungu mwenye kufanya, sio? Kwa hivyo hapa waanzalna, laqad arsalna rusulana bil bayinat, bayinat zimeshushwa, waanzalna ma'ahum alkitab, au sio? Vitabu vimeshushwa, walmizana, na mizani imeshushwa ili iende sambamba. Minasamaa, inatoka hapa. Uadilifu umeanza wapi? Kutoka kwake mwenye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unakuja walmizana liyaquma nasu bilqist. Ikiwa maudhui yenyewe kushuka hapa kule kule, wadha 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 Rahman hapa, nuzul nuzul, inzal inzal inzal, mara tatu. Inzali ya mwanzo nini? Bayinat. Inzali ya pili nini? Kitabu. Sawa. Inzali ya tatu nini? Almizan, sio? Ya nini? Waanzalna alhadida, hata hadid waanzalna. Mtazamo wa zamani kwamba waanzalna alhadida kwa sababu ya mfumo mmoja, inzal inzal inzal, kwa hivyo na waanzalna alhadid. Ndio kwa maana tafsiri za zamani zilizokuja zote zilikuwa nini? Waanzalna alhadida bimaana nini? Tumeshusha, hakuna tunashusha. Kwa nini? Wa khalaqna waja'alna waqaddarna. Hizi ndizo tafsiri zilizokuja katika mfasirin, wa khalaqna alhadid waqaddarna alhadid waja'alna alhadid, na tumejalia tumeumba nini. Lakini alinzali kwamba tumeishusha hadid ilikuwa hapitikii kwa watu wa zamani kwamba imeshuka kweli, haiwapitikii. Kwa hivyo anzalna hadid kwa ajili ya mfumo inzal inzal zote tatu. Kwa hivyo na hadid wa anzalna imetiwa nini iende sambamba na yale yaliokuja kabla katika mwanzo wa aya, waanzalna hadid. Lakini la, Allah kila kitu anaipa haki yake, kila kitu anaipa haki yake. Kwa hivyo bimaana ja'alna, khalaqna, qaddarna, hayote naam tunakubali, lakini pia anzalna bimaana tumeshusha kutoka juu. Na hii kama tulivyosema siku za nyuma kwamba alhadid kama walivyogundua sasa, science inathibitisha kwamba chuma hakiwezi kuumbika katika jua, katika ulimwengu, katika ardhi yetu hii, kwa jua lake ambalo linapigwa ni dogo sana. Kwa nini? Kwa sababu jua na mwangaza wake kwa ajili ya kuweka kutengeneza atom moja ya nini ya chuma, atom ya chuma.
Imekamatana sana. Imethibitika ilmian kwamba katika ilikuwa meta ilikuwa ngumu kabisa iliyoshikamana vizuri hakuna kama nini, atom yake kama nini, kama chuma. Na chuma kwa ajili ya kumake an atom, chuma yake inahitajia mara millions of times kuliko mwangaza wa jua wetu sisi huu. Kwa hivyo takwin, kuumbika kwa jua, kuumbika kwa nini, kwa chuma kunahitajia mwangaza zaidi. Kwa hivyo haiwezekani kwamba imetoka hapa hapa, lazima imetoka from outer space, nje. Physical properties zake na chemical properties zake za chuma zinahitajia moto mkali sana, millions of times kuliko mwangaza wa jua letu. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, ina maana kwamba chuma kimetoka out in outer space. Tunaposikia wanasikia masala nova, supernova, na maana yake nini? Kwamba nini, nyota zamani zilizolipuka miaka mingi sana, nyota ziko kubwa millions of times kuliko jua letu, mlipuko wake ndio inaita nova hii. Inapolipuka zinatoa nini, na mpasuko wake, cheche zake zinakuja zinaangukia katika nini, katika outer space, space mbalimbali, ikiwemo hata katika ardhi yetu, halafu inaingia. Kwa hivyo ikaingia, na ilivyokuwa ni nzito chuma, chuma kimekwenda hata inner core, katika lubu ya nini ya ardhi chini kabisa. Ukizama chini kabisa kuna nini? Kuna iron na nickel, vitu viwili hivi ambavyo ndio vilioshika na ndio uzito wake umekwenda umedidimia mpaka wa chini. Utaona kwamba chuma kimetoka katika outer space. Kwa hivyo vimondo vinaotoka vikapiga hivi, utaona hata vingine vinakuja katika ardhi utaviona. Mmoja alitia picha siku za nyuma, tani ngapi? 12 siku, asema hii imetoka kutoka nje kutokana na supernova, milipuko ya nini ya nini meteorites sio naita hizi inavyolipuka. Ardhi ilipokuwa inaumbwa mwanzo, sasa kitu kilichokuwa kizito hakuna ila isipokuwa aluminium ndo zaidi nzito, ilibakia vyepesi. Lakini ilivyovurumishiwa na hiyo iron meteorites ikawa ndio sababu ya nini kuwepo chuma katika ardhi yetu. Na inapokuja anzalna hadida fihi ba'sun shadid, chuma hapa alipotaja anaeleza nini? Wanzalna hadida fihi ba'sun shadid, na tumeshusha nini? Chuma chenye bas, chenye nguvu nyingi, basun shadid, na hakuna katika meta zote kama chuma. Basun shadid, zenye nguvu nyingi kutokana na mkamatano wa nini, electrons zake na protons na neutrons kwa umadhubuti wake. Fi basu shadid, na mambo mawili yametaja katika kutaja sifa zake, basu shadid na manafiu linnas. Ina maana kwamba fi basun shadid, maumbile yake. Ukisoma mfano masala ya nova hizi katika nini, utasema iron from ancient supernovae za zamani, millions, thousands and thousands of years zilipokuwa zimeripuka, cheche zake zikenda zikapeleka supernova may still be raining down on earth. Mpaka hivi sasa nasema ihtimal kwamba bado inashuka katika Antarctic na Arctic, vipande vipande vya nini, miale yake ya nyota zilizokufa zamani bado zinaangukia katika ardhi, lakini tunapata salama. Je, ikiangukia katika continent ya watu kuishi si hatari? Subhanallah. Kwa hivyo tunasoma a rare iron isotope produced by exploding stars has been found in Antarctic shore. Wamegundua, wameona. Kwa hivyo hii peke yake dalili ya kuonyesha kwamba anzalna hadid, maana yake hasa kwamba tumeshusha. Na ikiwa masala mambo mawili yametajwa, basun shadid na manafi linnas, basun shadid na manafi linnas. Manafi linnas tunaona manufaa kubwa sana katika miti, katika majani, katika chlorophyll, haya na chungu zima, katika damu za wanyama na binadamu, iron hadid imo tele katika nini, na ndio inaipa nguvu mwili. Ukitizama katika mambo mengi sana leo, sinaat thaqila, zana nzito nzito zinajengwa, heavy Heavy industry, yani zana za kufanya, ikiwa silaha, ikiwa vyuma leo inaingia katika kila vitu vikubwa vikubwa, vyombo vikubwa vikubwa vimetengenezwa vyote vinahitajia chuma, mstari wa mbele kabla nini metals nyinginezo. Kwa hivyo utaona manafi linnas na manufaa yote haya, na ndio inakupa nguvu, kwa sababu chuma ndio silaha na silaha ndio nguvu. Silaha inakufanya usimamishe uadilifu. Anzalna hadidi kwa ajili ya kusaidieni nyinyi Waislamu, kuweni na nguvu ili msimamishe uadilifu katika ulimwengu. Waanzalna hadidi kwa ajili ya hilo. Kwa nini sasa watu wanajiuliza kwa nini imekuja hapa masala nini kutajwa kitabu na bainat na qist, mizani, uadilifu, yote haya, alafu hadidi imeingia nini alaka chuma hiki na nini? La, kwa sababu nchi yote wewe unaweza kuimagine nchi yenye watu milioni 30 40 ikawa hakuna hukumu, hakuna mkubwa wa kuendesha, na huyu mkubwa akiwa yupo awe hana nguvu kama wengine, satachezewa eh? Lazima awe nini? Awe na hadidi fi basi shadid, au sio, ya kuweka nini uadilifu katika ardhi. Kwa hivyo hapa dalili ya kwamba ile uadilifu wa Mwenyezi Mungu, wal-iman wal-adala wal-mizan, inakuwa support na kuwepo kwa hadidi. Wallahu aalam eh? Na huwezi kujenga umran, ujenzi wowote hausimami ikiwa una hadidi. Ulimwengu wote wewe tazama kila kitu ambacho kusababisha ardhi kukalika na kuwepo hai iwe bila hadidi, vipi itakuwa bila chuma? Haiwezekani kabisa. Kwa hivyo chuma hapa inatosha kujua kwa eneo la mvuto wa sumaku, magnetic field, ukitazama force of gravity, hayo yanahitaji chuma. Chuma ni muhimu sana katika kuwa hai ardhi yetu sisi na watu kuendelea kuishi. Na wujudu alhadid ni wujud dharuri, eh? Ni kuwepo kwake wa dharura kubwa sana katika maisha yetu. Naam. Kwa hivyo anasema waanzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas. Tunaambiwa sisi Waislamu, ili muwe mna nguvu, muwe kitu kimoja, nahitajia mtumie kila iwezekanavyo kuwepo kwa vyuma kwa ajili ya maslaha, kujiimarisha na kuwa na nguvu katika kuunda, iwe katika moja katika nini, developed countries, nchi zenye kwenda zenye kutengeneza heavy equipment, heavy nini, au sio? Bali silaha si lazima kwa ajili ya adui, silaha kwa ajili ya nini? Unapotaka kuweka uadilifu lazima uwe na nguvu, na ukiwa na silaha if you want peace, wanasema prepare for war. Kama unataka peace, jitayarishe. Mtu yote asiyetaka peace ataka kuchokoza, akikushinda amekuwa huwezi kuweka peace. Ukitaka usalama uenee, uwe na nguvu za kunini kusimamisha uadilifu, ili yote ataka, kwa sababu nyoyo ziko kila aina, nyoyo za ubadhirifu, nyoyo za dhulma, nyoyo za nini, uharibifu, fasad imejaa. Kwa hivyo kuwa na nguvu ili uzuie ufisadi usitokeze, jikinge na ufisadi usitokeze. Kwa hivyo fihi basu shadidun wa manafiu linnas. Inshallah, kutokana na maelezo haya tutaimaliza aya inshallah kesho pamoja na aya nyingine. Wabihadha naktafi, wallahu aalam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.